Kimsingi shauri leo ilikuwa linakuja kwa ajili ya oda ya mwisho ilikuwa ni kusikilizwa, lakini ilikuwa kwanza tunaanza na kutaja kwa sababu kulikuwa wenzetu walikuwa bado hawajajibu, na vile vile kulikuwa na maombi mengine madogo ambayo tulileta sisi ambayo tulikuwa tunaomba conservatory orders, yani tuna tuseme ni kama amri ya sio zuio, lakini ni kuiomba kwamba chochote kisifanyike mpaka shauri hili litakaposikilizwa. Lakini tumefika mahakamani na baada ya mashauriano tulikubaliana mambo ya msingi kwamba kwanza mahakama iliona kwamba kuna umuhimu wa shauri hili kusikilizwa kwa uharaka kulingana na hali inavyoendelea katika jamii na uhitaji wa jamii kufahamu position ya kisheria ni ipi kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika baada ya majadiliano na mashauriano sisi na wateja wetu, na ili kuwezesha shauri hili la msingi kuanza, kwa sababu kulikuwepo na application au maombi ambayo ingebidi wenzetu wajibu na mahakama isikilize tena, tukae hapo kwa siku kadhaa, ambao labda tuliona ni kama zaidi ya kama siku 21 mpaka 28, ambapo kimsingi tukaona kwamba tutachelewesha usikilizwaji wa shauri la msingi, na mahakama baada ya mashauriano yetu na mahakama ikaona kwamba ni vema sasa kwamba kwanza shauri hili lipangiwe kusikilizwa mfululizo kama tulivyosema, na kwamba hata haya mapingamizi yaliyoibuliwa ya kisheria yote yasikilizwe kwa pamoja, pamoja na shauri la msingi, ili mahakama inapotoa maamuzi itoe kwa uharaka, lakini bila kupoteza mantiki ya haki. Kwa hiyo kimsingi tukakubaliana na ni amri ya mahakama kwamba shauri hili litasikilizwa la msingi kwa mfululizo wiki ijayo kuanzia Jumanne, na mara moja tukishamaliza sisi mawasilisho yetu ya kisheria, mahakama ichukue jukumu lake, kwa sababu mahakama ilikuwa inaona tukifuata utaratibu tuliokuwa tukiwekeana, iliona shauri hili linakwenda karibu mpaka mwishoni mwa mwezi wa 8 au mwanzoni mwa mwezi wa 9, jambo ambalo mahakama iliona itakuwa Watanzania kama hawatendewi haki, hasa likianza kufanyika kwa maandishi. Mahakama ilisisitiza kwamba haipendi jambo hili lifanyike kwa maandishi, kwa sababu inataka Watanzania waone na washuhudie kipi kinachozungumzwa na kipi kinachowekwa na kuwasilishwa mahakamani. Lakini mahakama vile vile imetujulisha kwamba ilipokea maombi rasmi ya watu waliokuwa wakiomba shauri hili lisikilizwe, kuwe na live stream, tunasema live stream. Lakini mahakama ikaangalia kwa kuangalia mazingira halisi na hali ilivyo kwamba kwa sasa shauri liendelee kusikilizwa kwa hali hii ili kutoku establish msingi ambao bado haujaandaliwa kimiundombinu ndani ya mahakama ambao unaweza ukaratibu kwa ufanisi hali hii ya mashauri ya mahakama kutoka nje ya mahakama kwa njia hiyo. Lakini ikasema watu waruhusiwe kuingia bila kizuizi, waandishi waruhusiwe kuja na kuripoti kinachoendelea mahakamani, lakini sio kwa njia ya live stream, lakini kuwa update watu kwa utaratibu ambao hautakuwa wa live kuendana na mashauri au na hali itakayokuwa ikiendelea ndani ya mahakama. Lakini vile vile tumewasiliana na msajili kuhusu sintofahamu na changamoto ilikuwa ikijitokeza, kwa sababu kama wote mnaona ukumbi ulikuwa umejaa. Kwa hiyo wakasema watajaribu kuangalia alternative au njia mbadala, kama hata watu kuwekewa spika ili waweze kukipata na kukisikia kinachoendelea ndani ya mahakama. Kwa hiyo msingi wa nini kilichowekwa leo ni kwamba mahakama inataka shauri hili lisikilizwe na uamuzi utolewe haraka iwezekanavyo ili Watanzania wajue hatima ya bandari yao. Ndicho kilichojiri leo.